Ikiwa ni gari kubwa linalobeba makaa mawe likiwa limetoka maeneo ya magorofani huku likiwa limefeli breki. Nikiona gari limefika wilaya kati ikiwa limepinduka na kujiburuza kwa umbali mrefu sana. Kuna watatu walikuwa kwenye gari wakiwa wanapokezana, maana nikimaanisha wakiwa wanapokezana kuendesha, lakini kuna shuhuda na mtu mwingine nikimuona alikuwa ni chinga anazungusha makoti, huyo alikuwa ni mdada pia. Waliokuwa kwenye gari walikuwa ni watatu, mmoja wa kike, wawili wa kiume. Aliyekuwa amegongwa pia alikuwa ni naye ni mdada ambaye tunamsemea alikuwa ni chinga. Huyu chinga amebeba aliyekuwa amegongwa, tumemuokoa akiwa chini ya gari akiwa hai. Sasa hatujajua saizi taarifa za hospitalini zikiwa zinaendelea namna gani vipi, lakini hao wengine waliokuwa wahusika kwenye gari wote tumetoa wakiwa wamekufa.
Kwenye ajali hii nilichokiona, nilikuwa nimekaa ndani, baadaye nikasikia mungurumo mzito sana, mungurumo mzito hasa. Kwa hiyo ile nataka nitoke, nikakuta gari ndio limeanguka nje, kwa hiyo ikabidi nirudi ndani. Baadaye natoka nje ndio nakuta gari limeanguka. Wamefariki watu ambao waliokuwa kwenye gari. Kuna watu waliofariki ni watu watatu na aliyejeruhiwa ni mmoja, dada mmoja akiwa pembeni chinga. Kwa hiyo tumemwokoa hapa, ameenda hospitali, ila bado hatujapata majibu kama amefariki au ni mzima.
Baada ya kufika hapa, mimi nikakuta kuna mwili mmoja ambao uko nje ya gari, umeshatoka kwenye gari, uko nje, lakini ulikuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza tuliyoifanya ni kuondoa ule mwili kupeleka mochwari. Lakini baada ya kuja ile gari ya zimamoto ndio baada ya kumuokoa yule sasa na kulinua gari ndio kupatikana kama kuna miili miwili ambao wote walikuwa wameshafariki. Kwa hiyo baada ya kutoa hapo tukawatoa nao pia tukawapeleka mochwari. Kwa hivi saizi mnavyoniona nimetoka mochwari saizi kupeleka zile maiti. Kwa hiyo maiti jumla ziko tatu. Ile isipokuwa tu kulikuwa na mpita njia mmoja ambaye naye amepata nani dhoruba na hii ajali. Kwa hiyo naye pia yuko hospitali ya Igawilo ambao mwenye jinsia ya kike.
Lilikuwa limetokea Kiwira Coal Mine. Dereva lori lilifeli breki mpaka likaja likadondoka. Lilikuwa lina watu wawili, dereva na kondakta wake, na kwa bahati mbaya wote ni marehemu. Zoezi alikuwa jepesi sana, ila tunashukuru kwa pamoja na jitihada za wananchi tukafanikiwa kuitoa hiyo miili ya watu wawili.
Uyole Kati ni eneo ambalo kwa ujumla mazingira ya hapa sasa inaonekana kwamba ni uzoefu wa magari ambayo yanabeba makaa ya mawe. Inaonekana ajali nyingi sana zinajitokeza katika eneo hili, lakini hiyo ni sababu inaonekana madereva wengi wa makaa haya ya mawe wanaonekana hawana uzoefu sana na hili eneo. Kwa hiyo nipende kuchukua wito kwa madereva wote ambao wanaendesha magari katika eneo hili, wakifika eneo la Uyole wa Kati wachukue tahadhari zao zote, kwa sababu kwanza barabara ni nyembamba, iko kwenye matengenezo, na vile vile ina kona ambazo dereva yote yule anavyotoka kuanzia mteremko ule wa kufika pale Igawilo, anapokuja kuteremsha huku chini Uyole ya Kati, maanake atakutana na aidha na kona pamoja na msongamano wa watu. Kwa hiyo natoa wito kwa madereva kwamba wanapofika maeneo haya wajitahidi sana kuchukua tahadhari.